Na tukisalia tu katika masuala ya siasa, kinara wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Odinga amesema kuwa eneo la Ukambani linasalia kuwa kinara ama muhimu humu nchini katika mwamko wake mpya wa kiuchumi, mipango yake ya kushinikiza mwamko mpya wa kiuchumi humu nchini. Odinga ambaye alipeleka kampeni zake za Azimio la Umoja katika kaunti ya Makueni alisisitiza kuwa ahadi yake ya kuwapa vijana shilingi 6,000 kila mwezi vijana wasiokuwa na ajira pindi tu atakapoingia mamlakani linaweza kutekelezwa. Kiongozi huyo wa chama cha ODM hata hivyo alisema kuwa hakuna uhasama baina yake na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Wakati baba anaingia hapa,
Kiongozi wa chama cha ODM alielekeza kampeni zake katika eneo la Ukambani ambalo linaaminika kuwa ngome ya kisiasa ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Odinga alisimama katika miji ya Wote na Emali. Kiongozi huyo wa chama cha ODM aliandamana na magavana watatu kutoka eneo la Ukambani ambao wamekuwa wakijaribu kulielekeza eneo hilo katika mkondo tofauti wa kisiasa.
Sisi tunafurahi sana kwa sababu baba amepata nafasi ya kuja huku kwetu.
Uongozi si uongozi mtu anajitafutia mwenyewe. Wakati wa mabadiliko ndio tupate uongozi wa mwananchi umefika.
Tupatie huyu baba kiti mwaka huu, atuondoe kwa ufukara.
Katika juhudi za kujaribu kushawishi jamii ya Wakamba kumuunga mkono, Raila aliwakumbusha kuhusu ushirikiano wa kihistoria wa kisiasa ambao amekuza na viongozi wa eneo hilo.
Ile mnyama tulikuwa tunawinda ilidungwa na mishale, iko ndani msituni pale, inapiga piga miguu namna hii. Sawa sawa, tutaenda tutachukua, sawa.
Katika kampeni zake, Raila ameahidi kuzipiga jeki familia kupitia kwa mpango wake maalum wa kijamii.
Wanasema tio baba anasema porojo tu, ati hiyo ni udanganyifu, hakuna pesa. Nasema hapana, hiyo ni ahadi.
Odinga ambaye tarehe 9 mwezi ujao wa Disemba anatarajiwa kutangaza iwapo atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao au la, amesema kuwa vijana watatekeleza jukumu muhimu katika serikali ijayo.
Jana mnaona kule Kisumu vijana wanapigana ati wanang'ang'ania ile pesa ambayo wamepewa milioni 4 na kitu. Mtu mmoja mwezi mmoja anatoa peana shilingi milioni 100,000. Ametoa wapi? Mimi najua pale ambayo kuna mianya ambayo wanapenya naye na kuiba pesa wetu. Nitaziba hizo mamianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kupatia Wakenya.
Kukosekana kwa Kalonzo katika ziara hiyo ya Raila kuliwapa fursa wapinzani wake kisiasa katika eneo hilo nafasi ya kutamba.
I am standing on almost 4 million votes. Itakuja kwako ya wamama sana. We shall deliver you that vote. In return, Your Excellency, we want to be given a budget as women.
We will join hands with the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the 2022 elections of the Republic of Kenya and Azimio la Umoja.
Odinga anatarajiwa kuzuru kaunti ya Lamu hapo kesho. Kamchemenza, Darubini Wikendi.